Vipi, karibu sana. My name is Frado and this is one of the best ever video. And today tunaenda kuangalia kitu kinaitwa trend reversal trading strategy. Moja ya strategy bora kabisa ambayo moja ya faida yake ni kwamba inakupa risk to reward ratio kubwa. Sasa kabla hujajua kuhusiana na hii, lazima ujue market structure, kwa sababu kama hujui market structure huwezi kutrade forex. Okay, first of all lazima ujue, nitatumia mfano wa uptrend. Okay, so kwenye uptrend kuna structures mbili zinajulikana kama highs and lows, na kwa sababu ni uptrend, maana yake lazima itakuwa higher and higher. That's why una higher highs na una higher lows. Okay, so juu una higher highs, chini una higher lows. Na baada ya hizi lazima ujue kwamba kuna pointi za msingi sana hapa ambazo sisi tunazitumia kwenye kuconfirm kama trend inaendelea kwenda juu au haiendi. Ni hizi pointi za highs ambazo zinavunjwa, na hii inajulikana kama break of structure. Okay, break of structure. Lakini pia kuna pointi za msingi ambazo lazima tuzijue kwamba okay, kuna nguvu ipi ambayo inafanya hizi structures zivunjwe, because inahitajika nguvu sana ili, kwa sababu kuna jamaa hapo walisell, umenielewa eh? Walisell. Sasa ni nani ambaye aliweza kuwazidi nguvu hawa sellers mpaka soko akalipush kwenda juu? Lazima ujue alianzia wapi. Because this is just for demonstration, nitakuonyesha ni kwamba inaanzia at the beginning of this expansion, kwa sababu hapa una retracement moves ambazo ni zinaenda chini, alafu una expansion moves. So hapa hizi ndo maeneo ambayo hizi zone point of interest hizi unaweza ukaziita order blocks, unaweza ukaziita supply. Haya maeneo ndo maeneo ambayo tunaamini sisi kwamba trend ilikuwa inaenda wapi? Juu. Tumeelewana mpaka hapo? Hapo ndipo ambapo walikuwa wana push iende juu. Hiki kitu nadhani tunaelewana. Tumeelewana. Sasa kuna vitu vya kuzingatia kwenye hii strategy. Namba moja, lazima uangalie kitu tunaita slope. Okay? Na kwenye slope maana yake ni hivi. Kwa mfano ukikuta market imesimama hivi na market nyingine inaenda imelala hivi. Hii ina define, hii slope ina define momentum. Hii hata ukiangalia maana yake candle zake ili iweze kusimama hivyo lazima ziwe kubwa kubwa. Maana yake hii inaonyesha kwamba market bado haijawaza ku reverse. Market you cannot find a sell entry hapo kama ni kwenye uptrend. Lakini huyu ukishaona hivi, maana yake anytime anageuza anaanza kusell. Umenielewa mpaka hapo? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima uangalie kitu kinajulikana kama shifting ya structures. Shifting ya structures. Lazima uangalie structures zinataka kushift. Kwa mfano nikakuta market imefika hapo, lakini iko kwenye condition kama hii. Nimeamua kuwafundisha kabisa YouTube this time ili sije mkaamna. So unaweza ukaona hapa, sawa, ukakuta mfano market iko hapa, umenielewa eh? Ikiwa hapa you cannot confirm kwamba una sell, japokuwa kuna hii ndo inaonyesha shift. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunategemea kwamba market inaendelea kutengeneza higher highs, si ndio? Huku juu higher highs, ila imefika hapa ndio imetengeneza higher high, lakini structure iliyofuata ile high imekuwa nini? Lower high. Maana yake hii, maana yake imeshift from higher high to lower highs. Okay. Na kama imetengeneza lower high, maana yake ni sign ya pili ya kwamba unaenda kuwa na reverse. Kwa hiyo kwenye strategy yetu hii unaweza ukaona cha kwanza tunaangalia slope, cha pili tunakuja kuangalia shifting ya structures. Then cha tatu kuna kitu kinaitwa flip. Umenielewa? Kitu cha tatu kinajulikana kama flip. Sasa hii flip iko vipi? Flip kwa mfano hapa kuna watu wanachanganya. Sio kaingia kwenye mtego huo. Kwa mfano hapo ukiangalia haraka haraka unaweza ukaingia kwenye mtego. Kuna watu wao wanasubiria hapa wanasema this is choch. Ni hatari sana. This cannot be a choch. Haiwezi kuwa choch hata kama price ikivunja hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli ni kwamba, sawa, ukweli ni kwamba bado tupo kwenye uptrend. Buyers bado wana nguvu kwa sababu bado soko liko juu yao. Umenielewa? So tunachohitaji sio choch, tunahitaji kitu kinaitwa flip. Kwa hiyo namba tatu unaangalia kitu kinaitwa flip, okay? Na flip hapa unaweza ukaigundua vipi? Paka demand Au hii order block ivunjwe. Do you understand? Ikivunjwa kwa mfano namna hii hapa tunasema sasa flip imetokea. So after flip then tunaenda kutafuta point of interest, POI, point of interest. Tumeelewana mpaka hapo? Point of interest maana yake hapa kwa haraka haraka, point of interest utaipata hapo juu. Utaipata wapi? Utaipata hapa juu. Si tumeelewana mpaka hapo? Utaipata hapo juu. So that means after this one, after that one, baada ya kufanya kitu kinaitwa flip, sawa, ambao ni point ya tatu, tunasubiria kitu kinaitwa mitigation to the order block, sawa. Na mitigation hapa watu wengi ndio wao wanashindwa. Nakupa siri ambazo huwa nawafundisha wanafunzi wangu tu. Sihemi kufundisha video kama hii kwenye YouTube. Kwa hiyo hii this year nataka watu nitafundisha strategies tofauti tofauti, lazima iende slowly, unaelewa eh? Lazima iende taratibu. Tap, ikifika hapa you start thinking about selling, sio na sell. No, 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 no. So hii process ya price kurudi inaitwa mitigation. Ikishafika hapo, make sure unaenda kwenye lower time frame. Nenda kwenye lower time frame kuconfirm entry yako. Kwenye lower time frame utakutana na movement sasa kama hii hapa ambayo inaonekana ni kubwa. Sawa sawa. Alafu for example labda zone yetu iko hapa, then subiria ifanye hiki, lazima ina break of structure, i change character, alafu unaweza uka create a minor supply au order block ambao ndo utasubiri ka mitigation, alafu then utasell. Ukisell hapa, stop loss yako itakuwa juu hapa, take profit yako itakuwa kwenye hii hapa. Kwa hiyo take profit unaichukulia kwenye 4 hours kule kule. Take profit ni hapa. Why? Because hii huwezi ukafikiria itavunjwa kirahisi. Umenielewa mpaka hapo? Huwezi ukaconfirm, lakini hii tayari imeshakuwa mitigated, so haina nguvu. Kwa hiyo hapo ndipo utasell to this point. Nataka nikwambie hautatumia tena hii zone ya 4 hours. Let's take an example, this is 4 hours, then this is 15 minutes. Ila utaenda kutumia zone uliyoipata kwenye 15 minutes, lakini take profit utatumia ya 4 hours, stop loss utatumia ya 15 minutes. That is how we minimize. Nataka nikwambie trade kama hii maana yake nini? Risk to reward ratio itakuwa kubwa sana. Ukianza kutumia concept kama hii ku trade, I'm telling you utaona matokeo. Utaona matokeo kwenye trading style yako. Make sure confirmation ya mwisho unaenda kuiconfirm ile mitigation process. Kwa mitigation hii ikiwa very very strong, maana yake it is very risky. Huwezi ukaingia kwenye trade kama hii. Nimekufundisha siri kubwa ambazo zitakusaidia. So hii inajulikana kama trend reversal strategy, best reversal trading strategy ambayo unaweza ukaikuta popote pale. Nikutakia siku njema, have a nice day my people. Usisahau kusubscribe hapa, lakini pia kufollow Instagram kwa channel inaitwa FradoFx. Next video tutaenda kudemonstrate kwenye chart.